Na ratiba ni uongo. Amepewa ratiba, OCD ana ratiba, lakini baada ya yule mtu anayelala bungeni, yule anaitwa nani? Yule tumbo tumbo yule wa Stephen Wasira. Baada ya Stephen Wasira kukwama kwenye mikutano yake hapa, tunaambiwa amemshutumu mkuu wa wilaya moja kwa moja kwamba yeye ndio anawaharibia hapa. Kesho yake mkuu wa wilaya akaanza kampeni kwa upande wa CCM. Kila tunapoenda anafanya mkutano pembeni, kinyume kabisa cha sheria za Tanzania, kinyume cha maadili ya uchaguzi. Ilikuwa halali kumdhibiti. Kama nguo ilipachanika wakati anakataa kudhibitiwa, sheria za Tanzania zinaruhusu matumizi ya reasonable force kumdhibiti mhalifu. Na kama anafikiri ana hoja, tunamsubiri mahakamani. Mkuu wa wilaya hana mamlaka yoyote, hana mamlaka yoyote, naomba nirudie, hana mamlaka yoyote katika utaratibu mzima wa uchaguzi. Zaidi kama anavyosema maadili, kama maadili hiyo kichwa kitabu cha maadili kinasema mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya hana ruhusa ya kujihusisha na uchaguzi isipokuwa kama mpiga kura tu. Hana wajibu wa kupokea maombi kwa mtu yeyote kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Walikuwa wanafanya kampeni, wanataka watu wao waweke watu wao ndio wawe wasimamizi wa uchaguzi. Kwa alikuwa anafanya vetting, watu wetu ni kina nani, leteni maombi. Ndio maana kwenye orodha ya mahudhurio waliopeleka barua za kuomba wawe wasimamizi ndio waliohudhuria hicho kikao cha Isakamaliwa. Mmoja anaitwa Lujegi nani hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya maandalizi ya uchaguzi, kufanya kampeni, kuweka watu wao ili wahujumu uchaguzi. Ilikuwa ni halali, narudia, kumdhibiti. Kama alifinywa mahali kidogo, ni katika jitihada tu za kumkamata. Kuja Isakamaliwa baada ya mkuu wa wilaya kuwa amedhibitiwa. Basi saa 4 mpaka saa 6 hawakuwepo. Wakati mkuu wa wilaya anafanya kampeni hawakuwepo, kwa sababu walikuwa wanajua mkuu wa wilaya atakuwa pale. Walivyosikia tumemdhibiti na analialia mbio na FFU kwenda kumuokoa. Kama wanadai hatukutakiwa kuwa pale, waeleze. DC alipaswa kuwa pale. DC alipaswa kuwa anafanya mkutano pale wa kupokea fomu za maombi ya watu wanaotaka kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Ndio kazi yake. Itakuwa vizuri hii kesi wasiifute. Wasiwasi wangu ni huo, hawatathubutu kuonyesha pua zao mahakamani. Ndio wasiwasi wangu pekee. Ningependa sana aje atueleze alikuwa anafanya.